Lakini nikirudi kwenye uhalisia, quality ya wachezaji tatubeba tarehe 16. Huo ni ukweli.
Quality ya wachezaji.
Kama viongozi hamtokuwa makini, mtamwachia mzungu peke yake ndo awe na mbinu za kuifunga Simba. Simba hao wanatokea chooni, wana hasira, wana kumbukumbu ya vichapo mara 5. Tuwe makini. Wana hasira moja, wana kumbukumbu ya vichapo mara hizi 5. Ogopa hao watu. Sasa tusije na kumbukumbu zetu kwa kuwa tushamfunga mtani mara 5 tukasema kuna urahisi.
Na amekosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Na ubingwa mara 4 mfululizo wamekaa pembeni. Tuwe makini. Mimi nawakumbusha na Yanga wenzangu, wazee wa Yanga, vijana wa Yanga, umoja wote nchi mzima wa Yanga, tuitizame hii game kwa makini. Tukimwachia kocha kama kocha kwa sababu ni mzungu, rangi yake nyeupe, tukamwamini, tuwe na kumbukumbu. Hawa wazungu wote wawili walikuja timu zetu za Tanzania, wote wawili hapa. Kuanzia huyo Fadlu na huyu tulikuwa naye sisi. Hawana hata vikombe vya Likasusu walipotoka huko. Hata vikombe vya Likasusu hawana kwenye ligi walizotoka. Kichowabeba ni rangi zao tu. Simba ukimpa Mgunda mzuri, hii Yanga ukimpa jii nani ule kocha wetu nenda rudi nani ule Mbongo ule.
Yupi huyo?
Na kocha wetu nani huyu mzee mzee nani huyu? Mara kaenda prison, mara kaenda huku. Nani unamjua wewe?
Washamjua.
Hata ukimpa Baisaya timu anaipeleka hii.
Haya.
Yanga hii hata wewe ukiwa kocha mzuri kaka. Unafikiri? Hii Yanga hii hata ukiwa kocha wewe, hata nikiwa kocha mimi, Yanga hii ni mzuri.
Mimi kiwango changu mimi kikubwa.
Nani? Kiwango chani?
Cha kufundisha ndio nasema nitafundisha.
Hakuna wewe umesomea wapi? Yaani hata Yanga hii hata kocha aje hata jiwe likaa pale mbele linaongoza Yanga. Kwa quality ya wachezaji.
Kumbuka ile pale ilikuwa ni kombe la CRDB, mtu alipigwa goli 6 pale bila kocha. Walicheza bila kocha.
Wewe mwenyewe unajua nakwambiaje?
Muda wao uliondoka.
Kama kwenye CRDB kocha hayupo mtu anapigwa goli 6. Ujue ni quality ya wachezaji.
Alafu juzi imeshinda goli kimoja hivi.
Ile juzi kigoli unajua ndio maana nikasema
Kocha yupo. Nafasi ya 8 huko imeimaliza okay.
ndugu mtangazaji, unajua wewe ndugu mtangazaji wewe una mambo mengi, unachokochoka, unachokonyoa vitu wewe. Shida yako watu unajua sometimes hata ukiropoka nyumbani kwako hujui wapangaji wangu hivi na hivi inakuwa mbaya. Cha msingi bwana, tusimwachie kocha peke yake.
Kwa kumalizia.
Kwa kumalizia kwa hii dabi ya kesho kutwa, kwanza wana Yanga wote tuwe letu moja, mshikamano nje ndani, usiku na mchana, kwenye giza na mwanga, kwenye ndumba na heli, huko pote sio tunajua huko, sio kama hatujui. Tuisupport klabu yetu ya Yanga na tumsupport bosi wetu engineer nani bwana Garibu GSM, kwa kuwa tumeona hati imetoka pale live. Tuombe uhai na pumzi, tusubirie uwanja wetu na tumpe nguvu engineer na Yanga wote tuweke nguvu moja. Na kikubwa zaidi nilichofurahi katika tamasha kumuona Bugatti
Bugatti.
Manara.
Yupo.
Kaka Manara kanaonyesha bwana, tuache wote bwana.
Sasa.
Manara mtu. Wale upande wa pili makolo walikuwa na wasemaji kibao wanaiga tu. Umemwona mwenyewe Manara
Kwa na
Manara hata ukinyamavi ukikembele kumwambia Manara sifia anageuka keki. Mimi nakupa live. Live nakwambia. Bana mimi popote ulipo Manara, mimi misaluti siku zote kwako yani. Wewe mtu, yani wewe sio mtu mmoja na nusu. Kamwili kako kadogo dogo, kichwa chako kidogo dogo, uso wako ni mdogo, rangi yako ndio hiyo wanakukejela, lakini Mungu ndio aliyekupa hiyo na ndio ufani yako na kipimo chako Mungu alikupa na uwezo wako. Brother good, yani good up, upo vizuri.
Sasa.
Na wana Yanga wote tushikamane, mechi inayokuja ni ngumu. Tusichukulie simple simple kwa sababu tushamfunga mtani mara 5. Hii ni ngumu nje ndani. Wamejipanga wa jamaa.
Sasa.
Tukija tukimwachia mzigo wote huyo mzungu wetu. Tukimwachia mzigo huu wote juu wa upangaji timu, si kujua nini, dabi tunaijua sisi wenyewe wazawa.
Sasa.
Ndio tunajua maana ya dabi. Huyo mzungu hajawahi kuiona dabi hata moja ya Yanga hapa. Sasa tukimwachia huyo tutakuja kucheza mpira kama tuliocheza hapa na jamaa wa 8 ya kwenye ligi kwao. Mimi sioni kipimo cha timu yoyote ya Tanzania hapa kusema tumefanya kipimo kizuri kwa timu za Kenya. Tumechangamsha tu kutoa jasho na makamasi.
Sasa.
Kikubwa zaidi mshikamano, Tujaze uwanja wana Yanga, twende kwa wingi tuchangie timu yetu. Msifikiri huo uwanja utajengeka bila michango yetu. Uongo.
Bwana shabiki wanamuita shabiki chef chef, shukrani sana bwana.
Na mimi nitaendelea kwa kichefuchefu. Yaani kwenye ukweli mimi naongea. Yaani wewe ndugu mtangazaji, kwenye ukweli usiniogope. Kwenye ukweli nitaongea na pasipokuwa na ukweli sitaongea. Nimesema kwa quality ya tuliocheza tarehe hii tuliocheza Yanga Day pale uwanjani sikulizika hata fomu moja.
Sasa
Nilichoshangilia mimi goli la kwa basi na kumuona Mkane mtoto wa Buza. Ayo mtoto acha bwana.
bwana, muda umeenda, shukrani sana.
Hamna noma kaka. Na wewe uwe salama. Ila kwa sasa ile bora kocha wewe. Na kikubwa zaidi nilichofurahi katika tamasha kumuona Bugatti
Bugatti yupo.
Manara. Kaka Manara kanaonyesha bwana, tuache wote bwana.
Sasa
Manara mtu. Wale upande wa pili Makolo walikuwa na wasemaji kibao wanaiga tu. Umemwona mwenyewe? Manara
bwana isoswa hii.
Manara hata ukinyamavi ukikembela kumwambia Manara sifia anageuka keki. Mimi hapa live. Live nakwambia. Bana mimi popote ulipo Manara, mimi misaluti siku zote kwako yani. Wewe mtu, yani wewe sio mtu mmoja na nusu. Kamwili kako kadogo dogo, kichwa chako kidogo dogo, uso wako ni mdogo, rangi yako ndio hiyo wanakukejela, lakini Mungu ndio aliyekupa hiyo na ndio fani yako na kipimo chako Mungu alikupa na uwezo wako. Brother good, yani good up, upo vizuri.
Sasa
Na wanayanga wote tushikamane, mechi inayokuja ni ngumu. Tusichukulie simple simple kwa sababu tushamfunga mtani mara 5. Hii ni ngumu nje ndani. Wamejipanga wa jamaa.
sasa
Tukija tukimwachia mzigo wote huyo mzungu wetu. Tukimwachia mzigo huu wote juu wa upangaji timu, si kujua nini, dabi tunaijua sisi wenyewe wazawa.
sasa
Ndio tunajua maana ya dabi. Huyo mzungu hajawahi kuiona dabi hata moja ya Yanga hapa. Sasa tukimwachia huyo tutakuja kucheza mpira kama tuliocheza hapa na jamaa wa nane ya kwenye ligi kwao. Mimi sioni kipimo cha timu yoyote ya Tanzania hapa kusema tumefanya kipimo kizuri kwa timu za Kenya. Tumechangamsha tu kutoa jasho na makamasi.
sasa
Kikubwa zaidi mshikamano, tujaze uwanja wana Yanga, twende kwa wingi tuchangie timu yetu. Msifikiri huo uwanja utajengeka bila michango yetu. Uongo.
Bwana shabiki wanamuita shabiki chef chef, shukrani sana bwana.
Na mimi nitaendelea kwa kichefuchefu. Yaani kwenye ukweli mimi naongea. Yaani wewe ndugu mtangazaji, kwenye ukweli usiniogope. Kwenye ukweli nitaongea na pasipokuwa na ukweli sitaongea. Nimesema kwa quality ya tuliocheza tarehe hii tuliocheza Yanga Day pale uwanjani sikulizika hata fomu moja.
Sasa
Nilichoshangilia mimi goli la kwa basi na kumuona Mkane mtoto wa Buza. Ayo mtoto acha bwana.
bwana, muda umeenda, shukrani sana.